Mungu unilindaye na kuniponya. Umeyaona yote hata kabla sijakuumba. Nakushukuru umeniamsha mimi nilipokuwa nimelala kama mfu na nilihesabika kama mtu aliyekufa. Kwa nguvu zako umeniinua tena. Nimesimama juu ya uso wa nchi na yashuhudia ya mkono wako yale uliyoumba, yaliyoumbika kwa macho yanayotazama ya kibinadamu, na yale uliyoyaumba yaliyoumbika katika macho ya kutazama yako wewe. Mungu wa mbinguni, nakupa sifa na kushukuru, na mimi umenipa nafasi ya kuwapo mbele zako leo. Ninapolishukuru jina lako, naomba unipe na neema ndani yangu ya kunitosheleza kusimama kikamilifu katika ibada ya siku ya leo, kwa kunikubalia na kwa Roho wako Mungu ufanikishe mipango ya vile ambavyo na mimi natamani niufikie ujuzi wa kukujua wewe Mungu na kufanikiwa kutembea na nguvu zako wakati wote ulionipa wa kuishi duniani. Na kusi Mungu usinipungukie katika jina la Yesu. Zikumbuke rehema na fadhili zako juu yangu zitakazonitoa na kunitenga na mabaya ya machukizo mbele zako Mungu. Asante Bwana Yesu, tenda jambo kwa ajili yangu siku ya leo ninapojiungamanisha mbele zako, ule uweza wako uje juu yangu unisaidie. Amen. Asante Mungu wa utukufu, Baba wa mianga, mianga yote ya mbinguni na duniani. Shukuriwe uliyeumba nyota na mwezi na jua na mawingu na mbingu iliyo juu na mito na maziwa na bahari na milima na misitu na mabonde na miinuko. Wewe ni Yehova, umevifanya vyote kwa mpangilio na ukiwa na maana halisi, ili tuzidi kushangaa maajabu uliyoyafanya. Na ndani ya milima umeweka na mapango, ndani ya mito pia umeweka mapango, ukamimina ule utukufu, ukaweka siri za utukufu wako katika milima na mapango. Ndipo mtumishi wako Eliya akasikia sauti ndani ya pango ikimuita. Ndipo alipotoka akakutana nawe Mungu ukizungumza na kushuka katika mlima. Wewe ni Mungu unayekaa na kutumia vitu vyote. Angalia basi, tuko hapa tunakuomba Roho wako asitupungukie. Na wakati huo Mungu, pelekee maminyunyu kanyunyize ndani ya roho za watu wako, pawe na unyevu pa kutosha kupanda mbegu hizi zitakazoingia ndani yao. Roho wako Mtakatifu Mungu wa mbinguni akaratibishe, akafanya ukawe udongo mzuri kwa kila mmoja uliyempa kibali siku ya leo. Pakawe na nguvu ya kuotesha vile ambavyo umepanga viweko, kwa nguvu na neema ya rehema yeye aliye Mwenyezi, muumbaji aliyeumba. Je, ni lipi itakushinda leo kuachilia mioyo yetu iwe na manyunyu? Je, ni lipi itakushinda leo ukashindwa kupanda mbegu nzuri kuota ndani yetu? Roho Mtakatifu Mungu uliye juu, Mwenyezi Yehova, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaponena habari zako Bwana, tupe nguvu. Wewe ni Mungu wa kuturehemu. Unayo nguvu ya kusamehe, unayo nguvu ya kuondoa maovu yetu, unayo nguvu ya kuondoa dhambi zetu, unayo nguvu ya kuponda mioyo yetu ipondeke, unayo nguvu ya kuharibu mioyo mibaya na kuleta moyo mzuri. Ni wewe Mungu tupaye roho nzuri na moyo mzuri. Wewe ni Mungu miminaye mafuta ya kutengeneza mioyo yetu. Katutengeneze leo, niko mbele zako pamoja na watu wako hawa. Kalete kibali kitakachokwenda kutupa na sisi neema ya rehema zako.
Uone leo Jumapili nasi tumekusanyika kama vile ulivyotupa kwa macho yetu, nasi tukaona ni vyema Jumapili kuwapo. Hata kama Bwana hatuwezi kujua ni siku ipi ya kuabudu, lakini tunajua siku zote ni za kwako. Na tunakusihi sasa katika siku ya leo tumekusanyika kwa ajili ya ibada. Mungu uliye mwema, usipungukie hata mmoja. Ukakumbuke kusamehe dhambi za kila mtu. Ukatupe kibali cha upatanisho, yani sisi na wewe, ili Mungu neno lako litakapoingia liponye na kutuhuisha upya. Amen. Kama si wewe ningekuwa wapi, e Baba? Kama si wewe ningekuwa wapi? Oh. Kama si wewe ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi mimi? Oh Baba, Baba, ningekuwa wapi? Oh Yesu we, kama si wewe ningekuwa wapi? Takatifu wewe, mfalme wa wafalme, ningekuwa wapi mimi? Kama si wewe Baba, ningekuwa wapi? Oh Baba Yesu we, kama si wewe ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Oh, Mwokozi wewe, umenitoa mbali wewe, umeniokoa mimi, umeniponya mimi, umeniongoza wewe, umenitoa mbali. Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Tafakari. Kuwa mbele za Bwana sio jambo la urahisi wala kawaida. Maana tuliokuwa nao wengine walishakufa siku nyingi, wengine waliuawa na watu njiani, wengine walipata ajali, wengine walipolala hawakuamka. Lakini wewe mkono wa Bwana bado umekushikilia. Wengine kwa njaa tu walikufa, lakini wewe njaa ilipita juu yako, lakini hukufa. Wengine kwa kiu ya maji tu walikatika wakafa, lakini wewe kiu ilikupitia, lakini hukukatika. Kama si mkono wa Bwana, leo hii ungekuwa wapi wewe? Tafakari.
Anasema Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na muinulia kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye ananiitikia toka mlima wake mtakatifu. Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana amenitegemeza. Sitaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe. Maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Haleluya. Kuanzia leo usiogope mtu yoyote au adui yoyote, maana Mungu Yehova atampiga taya yoyote yule atakayeinuka kinyume chako. Nasema kuanzia leo asiweko mtu wa kukutisha kwa neno lolote. Usije ukaogopa mtu anasema nilijua tu, kuangalia maneno yake yamekufa. Wewe ni mtu uliye imara mbele za Bwana. Asiweko mtu yoyote atakayekutisha wala kukubabaisha katika uso wa nchi. Kila atakaye kunenea baya kwa neno lolote lile, hesabu ameshaanguka huyo. Nasema hesabu ameshaanguka huyo. Kwa maana Bwana aliyekusimamisha upo leo mpaka leo juu ya uso wa nchi, huyo ndio Mungu unayemtumikia wewe. Mungu aliyekusimamisha bado unatembea, huyo ndio nguvu yako wewe. Mungu anayekupa usingizi, unalala, unaamka tena, unakula na chakula, huyo ndio amekupa wewe. Maneno ya mwanadamu yasikusumbue kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, nina Mungu ndani. Hata kama hutamuona, lakini mimi binafsi namuona. Asubuhi nilipoamka nilikuwa natafakari uwezo wa Mungu na uwepo wake. Bwana alinipa wimbo huu. Niliuangalia kwa ndani sana. Nimeuimba mpaka sijui masaa mangapi. Kaimba mpaka kwa lugha nyingi tofauti tofauti kwa kadri alivyokuwa amenijalia niimbe. Lakini nikawa naangalia maisha na kuyapima maisha ya mwanadamu, jinsi anavyokutana na vitu vingi ambavyo wakati mwingine vinamvunja moyo na vinaweza kumfanya yamkini ahisi kama Mungu hasikii. Lakini Mungu anasikia, na ndio maana akaniambia, na ndio maana nimekufanya uwe hai, nasikia. Amen. Kwa sababu walio wengi wanaokuombea ufe ni wengi kuliko vile unavyotazama. Wanaotaka uharibikiwe ni wengi kuliko vile unavyotazama. Lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Kitabu cha Zaburi kinasema, watenda mabaya walinizunguka ili walile nyama yangu, lakini Bwana ukawa pamoja nami. Kwa hiyo nikauimba wimbo huu, nikatafakari, nikaviona hata vile ambavyo nilipitia nyuma. Nikaviona, nikanawaza, kumbe ndivyo ulivyo Mungu. Wakati mwingi tunaweza kushutumu na kulaumu kwamba mbona unachelewa, kumbe kuna jambo nalishughulikia lile ambalo ndio kubwa zaidi kuliko haya nayoyaona. Kwenye maisha yako yote, usiwe na haraka wakati Mungu anashughulikia mambo maalum ukaanza kumlaumu kabla hajakushughulikia jambo lako.
Mungu afanye vitu vyake kwa ajili yako wewe. Kuna mambo yanaweza kupita pita mengi magumu. Usije ukafikiria hata siku moja kwamba Mungu katika hili haoni. Yako ambayo yangekuja pengine yangekuwa magumu zaidi kuliko hayo unayaona, kwa sababu Mungu anaanzia yale ambayo yangekuumiza zaidi, alafu anakuja kumalizia ya maumivu ya kawaida, alafu unaanza kuona furaha ya Bwana. Naongea na mtu yoyote yuko hapa sasa. Acha kuyatazama ya nje yanaonekana kwako, yaruhusu yale Mungu anayoyaona yeye ndo ayashughulikie. Wangapi wanafikiri Mungu ashughulikiage mambo yetu? Wote naamini mnajua Mungu anashughulikia mambo yetu ipasavyo kushughulikia. Amen. Amen. Usiwe na mashaka. Uwapo una uhakika una Mungu ndani. Yanapokuja yale ambayo unaiona yamekuja, usiyaogope, kwa sababu Mungu anashughulika na yale kwanza makubwa, alafu haya madogo anapuliza kama vile upepo pulizavyo makapi. Kwani nani kama Mungu wetu? Nani kama Yehova? Nani kama yeye aliye juu? Hajawahi kushindwa jambo lolote. Anzapo kushughulikia tatizo lako la njaa nyumbani, usianze kuwaza kwamba kwa nini hajamfanya adui yangu anyamaze. Anashughulikia kwanza tatizo la njaa liishe, alafu atakuja kumshughulikia adui yako, alafu atakuja kushughulikia mambo mengine yanayosumbua. Fikiri walipotoka Israeli jangwani, kwanza Mungu alianza kushughulika na nini? Alianza kushughulika na maadui walikuwa wanatesa Israeli. Hakuanza kushughulikia zile tabu za mateso. Kumbuka pale walikuwa wanashughulika, Mungu alipokuwa anashughulikia juu ya kutoka, juu ya adui alikuwa anawakandamiza, mateso yalikuwa yanaendelea. Lakini Mungu alikuwa na dili na kitu kinachowafanya wabaki pale. Kwa alikuwa na dili na kitu kitakachofanya watoke pale. Na wakati anashughulikia maumivu yalikuwa bado yanaendelea na yakaongezeka mara mbili. Mpaka watu wakalalamika, Musa, kwa nini umetufanya kuwa kama mavi mbele ya Farao? Mungu akamwambia Musa, usiogope, nenda tena kwa Farao, kamwambia wape ruhusa watu wangu waondoke. Hakuangalia yale wanaolalamika, akasema usiogope, nenda tena kwa Farao, mwambie awape ruhusa watu wangu. Maandiko yanasema kadiri Musa alipokuwa anaongea na Farao ndivyo mateso yakazidi kuongezeka kwa wana wa Israeli. Wakati Israeli wanateseka, Mungu bado anaendelea kushughulikia jinsi ya kuwatoa Israeli juu ya utumwa wa Misri. Haleluya. Kwa lolote unaloliona linakupitisha pitisha, yuko Mungu anashughulikia lile linalokutesa ili akupeleke mahali pa furaha. Haleluya. Kama kuna mtu naongea naye aseme napokea neema ya Mungu, napokea nguvu ya Mungu, inanivusha kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Yes. Kwa sababu Mungu anaposhughulikia jambo la mtu, hashughulikii hayo unayoyaona, anamshughulikia yule anayesumbua. Yale ambayo unayaona yanakuwa hapo mbele yako yanatesa. Kwa Mungu akishashughulikia yule anayekutesa, ndipo utayaona yale yalikuwa yanakusumbua yamekwisha. Nasema yamekwisha. Nasema yamekwisha. Kwa jina la Yesu aliye hai. Usihangaike na vitu vinavyoviona wewe. Mruhusu Mungu ahangaikie kitu ambacho kinasababisha unayoyaona yanakusumbua. Kuna mahali unatoka sasa. Kuna mahali unakwenda sasa. Nasema kuna mahali unatoka. Kuna mahali unakwenda wewe. Kuna mahali unaelekea sasa. Ndio maana nguvu ya Mungu inamshurutisha adui yako.
Atapambana na haya anayoona. Yeye anapambana na yale nisiyoyaona yanayosababisha haya ninayoona yanakuwa yanasumbua. Kwa hiyo Mungu wako leo atapambana na kitu kile usichokiona ili kukiondoa unachokiona kinachokusumbua. Kama upo leo hapa, sema Yesu, fanya jambo. Mwambie Yesu, fanya jambo kwa ajili yangu. Fanya jambo kwa ajili ya familia yangu. Fanya jambo juu ya elimu ya watoto wangu. Fanya jambo juu ya ndoa yangu. Fanya jambo kwa kila kitu leo. Jesus. Usiwe mtu wa kumlaumu Mungu. Hatua za Mungu ni tofauti na za kwetu. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakaanza kumpigia kelele Musa. Wakasema umetufanya tuwe duni machoni pa Farao. Na ndio maana tulikwambia tuache. Mungu akaendelea kuongea na Musa. Musa, nenda kajionyeshe tena kwa Farao, utamkuta yuko mtoni anataka kuoga. Kapiga yale maji yabadilike ya damu, asioge mtu leo. Na ndivyo Bwana ataharibu, atachafua vitu vya yule anayekusumbua wewe ili apate. Yes. Mwache Mungu ashughulikie mambo. Nasema mruhusu Mungu ashughulikie mambo. Mruhusu Bwana ashughulikie jambo lako. Na Mungu anaposhughulikia, kumbuka kuna maumivu pia. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Zijue njia za Mungu ili atakapoanza kushughulika na kila jambo usianze kupiga kelele. Usimame imara, umtukuze Mungu wako, afanye vitu vikubwa. Kwa sababu mnapokwenda kuyafikia mambo makubwa, ndipo adui naye anaongeza nguvu kubwa. Lakini anapoongeza nguvu kubwa, Bwana anaongeza nguvu kubwa zaidi. Na ndipo tunaanza kuona mpenyo, tunaanza kuona kutokeleza, tunaanza kuona matokeo ya mafanikio. Kama yupo mtu ananisikia, aseme ndio, aseme ndio, aseme ndio. Yes. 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 Hallelujah. Kumbuka hakuna mwiba asiyojua Mungu umchomao mtu. Na Mungu haangalii mwiba uliokuchoma, anaangalia mti uliozalisha mwiba uliokuchoma wewe, ili aung'oe huo mwiba. Aung'oe mti wa mwiba. Kama upo hapa sema niko tayari. Yes. Na Mungu anaenda kushughulika na yule anayeshughulika na wewe. Ukiwa na uhakika na Mungu, ujue una uhakika wa asilimia kubwa kuwa na ushindi kwenye kila kitu. Hata kama utaona kuna vitu vingine haviendi sawa, usihangaike na vitu ambavyo haviendi sawa. Endelea kutembea na Mungu, kwa sababu Mungu ana jambo anashughulika. Na Mungu anaposhughulika na jambo, lile jambo litajisahau kukutesa wewe, lakini lisijue kwamba linaenda kupotea mara moja na kupotea na kufa kabisa. Maana Farao hakujua siku moja angefia bahari ya Shamu. Aliendelea kushughulika na wana wa Israeli mpaka wakati mwingine Israeli wakatindikiwa, wakasema, wakaanza kulia na kupiga kelele kwamba je, Musa, makaburi Misri hayakuwepo mpaka umetuleta hapa jangwani, hapana njia. Mungu akasema, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya. Haleluya. Je, unajua kwa nini Mungu hakuzungumzia matatizo yao? Akanawaambia tu waambie waendelee mbele, mimi siangalie hayo. Mimi kuna kitu na target. Na akamwambia mtumishi wake Musa, waambie kabisa hao Wamisri wanaowaona wanawaogopa, hawatawaona tena. Alafu akamwambia mtumishi wake, haya, nyosha fimbo yako juu ya uso wa maji.
Wapite. Alafu akawaambia kwamba Wafilisti, Wamisri nao watapita hapo. Akawaambia Israeli wapite. Lakini Mungu pale pale kwenye njia ya Israeli aliweka mtego juu ya Wamisri waliowatumikisha na kuwatesa, waliokuwa wamenyang'anya vitu vyao kwa muda mrefu. Na Bwana akasema muwanyang'anye vitu vyote muondoke navyo. Na Israeli wakachukua vitu kwa jeuri. Yupo mtu mmoja hapa anasema naenda kuchukua mateka. Yuko mtu mmoja hapa anasema naenda kuona ushindi. Yuko mtu mmoja hapa anasema leo ndio siku yangu. Yeah! Lolote unaloliona limeongezeka ukubwa na ugumu, ujue kwa Mungu sio gumu, yeye analiandaa jambo hapo. Na ukubwa wa ugumu ndio ukubwa wa mafanikio. Haleluya. Na ukubwa wa ugumu ndio ukubwa wa njia ya kuvuka. Haleluya. Yasikuogopeshe yanaonekana. Mwamini Mungu anayeshughulikia vitu ambavyo wewe usingeweza kupambana navyo. Kuna mtu anapokea hapa. Kuna mtu anapokea ushindi leo. Haleluya. Kaa kwenye kiti chako. Kaa kwenye kiti. Natamani uyajue mambo ya msingi yatakayokusaidia. Maana una vitu vingi unaviogopa. Usijue Mungu bado yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mwambie jirani yako Mungu yuko pamoja na wewe. Mwambie tena jirani yako Mungu yuko pamoja na wewe. Hajakuacha. Ana mambo anaenda kuyakamilisha kabla hujayaona. Anayo ya kufanikisha. Mungu hawezi kuweka duniani wewe tu halafu afanye eti wewe unyong'onyee udhoofike. Asiwe na jambo la kufanya juu yako wewe unayemcha Mungu. Furahie siku ya kuwapo duniani. Furahie nguvu ulionayo hapa duniani. Furahie siku unazotembea hapa duniani. Furahia kwenye kila hatua ulionayo ulipewa na Mungu wako. Yale yanayokuzidi na kushinda hayakuhusu wewe. Yuko muhusika ambaye kazi yake ni kushughulikia vitu vinavyomshinda mwanadamu. Na ndio maana imeandikwa hakuna jambo lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Unahitaji nini? Unahitaji utulivu na maarifa na uvumilivu. Mungu alipomwambia Musa, nimeyasikia mateso ya wana wa Israeli, nimeshuka. Si kwamba hakuyaona, aliyaona siku nyingi. Alikuwa anasubiri majira yake ya kufanya kitu. Na ndio maana hata wewe unaona kuna misukumo ya vitu vinakusonga ama vinachukua hata nafasi fulani ya maisha yako, Mungu ameyaona. Ameyaona. Ameyaona, yamkini hata leo anaweza kutimiza jambo. Nasema ameyaona, yamkini hata sasa leo anaweza kutimiza jambo lako. Kumbuka adui yako sio mkubwa sana kuliko Mungu uliye naye. Kumbuka pia changamoto sio kubwa sana kuliko Mungu uliye naye. Kwa nini usiogope? Kwa nini usiogope?
Geuza moyo wako kuwa na kituo maalum cha Mungu, kumjua vizuri na kuwa na muda mwingi wa kuweka mawazo yako kutafakari kwamba Mungu anataka kufanya nini juu ya hili. Kwa sababu kila linalokuja lililo kubwa au gumu, lazima ujue Mungu anataka kufanya nini juu ya hili, na anataka alete jambo gani litakalofurahisha moyo wangu, kwa maana hili limenihuzunisha. Na fahari ya Mungu ni kumfurahisha mtu wake, na furaha ya Mungu ni kumfanya mtu wake awe na furaha, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 ukianzia 31. Mungu anasema baba zetu walifanya dhambi na sisi tumeyachukua maovu yao, alafu watumwa wanatutawala. Ukirudi tena Maombolezo anasema Mungu, kwa kuwa Mungu hajakusudia kumtesa mtu wake, ajapoonekana amemhuzunisha, Mungu hatamhuzunisha. Amen. Hebu tuone hicho kitabu, kitabu cha 3 cha Maombolezo.
Yes. Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 31 nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake.
Aha. Aha. Ndio.
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu,
Moyo wake.
hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Aha. Anasema hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Na anasema ule mstari wa 32 anasema ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Haleluya. Moyo wa Mungu haupendi kumhuzunisha nani? Mwanadamu. Ni mipango ipi inaweza kutusaidia? Ngoja niongee kidogo kwa sehemu ya mwili ya kibinadamu. Tukiwa kama wanadamu tuko duniani tunatembea, tuna vitu vingi tunavihitaji, alafu tunatembea navyo. Tunakuwa na uhitaji mwingi, tunakuwa na mambo tunayatamani mengi, na mengi tunayotamani yanahitaji gharama kubwa, na wakati mwingine unaweza ukaitabikia lakini usipate. Na mambo hayo yanakuwa pia yanasumbua ufahamu na akili. Mfano, unaweza ukakaa hapa lakini usijue Mungu anakutaka ukamtumikie. Lakini ili uweze kupata nafasi ya kumtumikia, kuna gharama ambayo inaweza kufanya ikakuogopesha ukashindwa kufanya. Na pia kukipata kile kitu ambacho unakitamani katika uso wa nchi, kuna gharama unaweza kuigharamikia pia ukaogopa ukashindwa kuipata hicho kitu, ukapoteza vitu vyako au ukapoteza nguvu yako bure. Kwa sababu pana changamoto kupata kitu kilicho chema kuliko kupata kitu kilicho kibaya. Vibaya vinapatikana kwa wepesi kuliko kitu kilicho kizuri. Kwa maana vitu vibaya vinavutia kuliko kitu kilicho chema.
Inaweza kukufanya wewe ushawishike, na ndicho kinachovunja kile kitu ambacho unatafuta kwa muda, kicho chema kipate, unakikuta umeishia njiani. Ni kwa sababu gani? Ni pale mahali unapofikia unasema yamkini Mungu ili jambo hawezi kulifanyia, ngoja niongeze na akili zangu. Ukiongeza na akili zako, ya matokeo yanakuja ni yale ambayo utaangukia kwenye mabaya. Na unapoangukia kwenye mabaya pia hayakuonyeshi njia kama umeangukia kwenye mabaya. Mabaya yanakuja kuonekana baadaye. Sasa hiyo naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu. Ili ufanikiwe katika jambo lililo jema, ni sharti uwe na uvumilivu na uwe na muda wa kutafakari unachokitamani kuwa nacho, na usiwe na haraka juu ya hilo jambo, na usionyeshe una uhitaji nalo. Onyeshe una uhitaji, lakini si kwa wakati huu. Na huo ndio uvumilivu, na ndipo utaweza kulifikia lililo jema, kwa sababu kila jambo lililo jema halionekani mapema. Naamini na nyinyi mnajua, mtu yeyote anayetaka kujenga nyumba iliyo nzuri kupita kawaida inamgharimu na anaweza kutumia muda mrefu kukamilisha. Lakini nyumba ya kawaida kama banda ni rahisi kulijenga, sababu halina gharama. Unaweza kufunika mabati tu pale juu, miti yako mitatu minne na mbao tayari mbili tatu, kalaza pale, kagonga bati, kaweka hapo na mlango wa bati, kafunika hapo, madirisha kaweka matofali, unaendelea na maisha. Lakini yule anayetaka nyumba nzuri hawezi kuingia nyumba haijaisha, na ataijenga katika mpango ulio imara, maana anajua ni kitu ambacho hatahitaji kukirudia tena kukifanya. Ndivyo ilivyo kwenye kila hatua ya maisha haya ya kawaida. Ukiwa na haraka na maisha hupati. Na kama uamini, miongoni mmoja wapo wewe upo hapo, umefanya mfano upo wazi, umepambana na maisha kwa haraka hujayaona mpaka leo. Si una haraka nayo? Na maisha yote ukiwa na haraka nayo hufanikiwi. Maisha ni kuwa na hali ya kuwa na uhakika kwamba maisha nitaendelea kuwa nayo siku hadi siku, na ikiwa itawezekana kubadilishiwa kupewa maisha ya utajiri nitapata, na sina haraka nayo maisha, ila nina uhitaji kuwa nayo. Maandiko yanasema mwana mpotevu aliomba urithi kutoka kwa baba yake. Alikuwa na haraka akapate nini? Utajiri mapema mjini. Baba yake akampa kila kitu. Maandiko yanasema alienda kule, fedha zikamuongoza kwenye mambo yanayotamanika mazuri, yalikuwa anampa mipango kwamba kesho atakuwa tajiri. Ghafla alikuta analisha nguruwe, amekosa hata cha kufanya, mavazi hana, akashindwa hata kula. Maandiko yanasema akatafakari, akazingatia sana moyoni mwake, sema nirudi tu kwa baba. Mkubwa akamwambia, baba, inakuwaje unampokea huyu mtu ametapanya mali? Mimi niko hapa siku zote hujanichinjia hata mbuzi hata chochote. Mzee akasema, vilivyopo kwenye nyumba vya kwako wewe, akiwepo mwenyewe na ndugu yako ni mali yako. Alikuwa amekufa amefufuka, alikuwa amepotea amepatikana. Kwa sababu yule mkubwa alikuwa na tafakari, hakuwa na wasiwasi juu ya kitu ambacho anakihitaji. Na ndio maana baba yake alimjibu kwa utaratibu kwamba Chochote atakachokitaka kipo kwa ajili yake. Na angesema na mimi nataka nifanye sherehe na ndugu zangu, angepewa. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie tatizo gani linakuzonga lililokufanya wakati mwingine hata maombi kata ukaacha kuomba, ukasema Mungu ajibu. Mwambie Mungu anajibu, lakini ana jambo analishughulikia kuliko lile unalomuomba. Maana mengine unaweza kumuomba alafu anaangalia unayoomba yapo ndani ya msingi wa mambo anayoyashughulikia. Kwa hiyo hawezi kujibu kila ambacho unaomba ambacho hakina nguvu kuliko kile kilicho na nguvu kinachokusumbua. Mwache Mungu ang'oe kinachokusumbua kwanza, ili hayo ambayo wewe unaona yanakusumbua yataondoka pamoja na hicho kinachokusumbua. Unafikiri Mungu angewashughulikia wale manyampara walikuwa wanatesa wana wa Israeli, angekuwa amemaliza tatizo? Isingekuwa rahisi. Maana walichokuwa nalia, walikuwa nalia kwa sababu gani? Wanyampara wanawachapa na kuwapa kazi nzito. Kwa Mungu hakuangalia manyampara wanavyowachapa na kuwapa kazi nzito. Mungu aliangalia Farao anayewafanya wapewe kazi nzito. Unafikiri kutokuwa na fedha mkononi, Mungu anaangalia kutokuwa na fedha mkononi, anaangalia ni nini kinachosababisha usiwe na fedha mkononi. Kama ni shangazi yako ndo anaharibu usiwe na fedha mkononi, Mungu anamshughulikia ushangazi, sio fedha. Kama ndo mjomba wako anaharibu uchumi wako, Mungu ashughulikii uchumi, anashughulikia mjomba wako. Kwa useme Mungu, mbona ushughuliki na fedha yangu? Yeye ashughuliki na hicho, anashughulika na kile ambacho kinasababisha hayo unayosumbuka nayo yanakusumbua. Yesu wa Nazareti asifiwe. Hebu furahia hali ulionayo, Mungu alete matokeo. Nasema furahia hali ulionayo, Bwana alete matokeo. Mimi nimeomba sioni kama Mungu ananisikia. Mungu anakusikia. Ana vitu anatengeneza hapo. Hata mimi mwenyewe ni shuhuda. Viko vitu niliwahi kumuomba lakini sikuviona. Kumbe alikuwa na jambo analishughulikia. Alipomaliza tu ndo nimeanza kumuona Mungu na kwenye maisha yangu. Na wewe akimaliza tu hili jambo, hata kama ni leo, utaanza kuyaona maisha yako halisi. Nasema utaanza kuyaona maisha yako halisi. Utaanza kuona maisha yako halisi kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna vitu vingine unaweza kukuta umeombewa wewe, umeombewa wewe, mpaka imefika muda vitu vyenyewe haviondoki. Sasa usiseme nimetembea mpaka mwisho vitu haviondoki. Mungu, watu walichokuwa wanakiombea hakikuwa chenyewe. Mungu alikuwa anataka kiseme kitu chenyewe kinachokusumbua wewe, sio hicho ambacho unakiona wewe kinakusumbua. Mara nyingi kinachomsumbua mtu sicho kile ambacho Mungu anakiangalia. Mungu anakiangalia nje ya kile kinachomsumbua. Unanielewa ninachozungumza? Kwa lolote linalokusumbua unaloliona wewe sio analoliona Mungu. Mungu analiona nje ya hilo. Tumeelewana? Ukikuta umefungiwa kwenye uchumi mambo hayaendi, Mungu angalii kilichofunga uchumi hauendi. Anaangalia anayesababisha kufanyika kwamba hicho kitu kimefunga. Ni nani aliyefunga?